Mtazamaji, karibu kufuatilia makala hii maalumu ikiangazia ziara ya kaimu msajili wa bodi ya nyama nchini Tanzania, Bwana Imani Sichalwe, kukagua mazingira ya usafirishaji wa nyama kutoka Tanzania kwenda nchi za nje aliyoifanya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2021 katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Kaimu msajili wa bodi ya nyama nchini Tanzania aliweza kutembelea vyumba maalum vya kuhifadhia na kupoza nyama wakati ikisubiri kupakiwa, na amepata nafasi ya kushuhudia zoezi zima la kupakia nyama hiyo kwenye ndege tayari kwa safari. Shughuli ya kupakiwa nyama inafanywa kwa umakini mkubwa kuzingatia usalama na afya kwa mlaji. Hapa kaimu msajili wa bodi ya nyama nchini Tanzania Bwana Imani Sichalwe amepata nafasi ya kuzungumzia ziara yake hii katika uwanja wa ndege kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa hiyo tuko hapa kushuhudia namna gani kiwango cha nyama kinavyopanda, kinavyoongezeka kwenda nje ya nchi. Na sababu hii ya kuongezeka kwa nyama kwenda nje ya nchi ni kutokana na ubora wa viwanda ambavyo vimejengwa hapa nchini kwetu, uwekezaji mkubwa ambao umewekezwa hapa, na nyama hii maana yake sasa ni bora na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo viwanda hivi bora vya kimataifa ambavyo vimejengwa hapa kwetu nchini ndio vinafanya sisi tunakuwa na kibati ya kupeleka nyama nje ya nchi. Na mojawapo ya viwanda ambavyo kwa leo tunashuhudia nyama yake iliyozalishwa katika kiwanda hicho ni kiwanda cha Tanchoice ambacho kiko katika kijiji cha Soga kule wilayani Kibaha mkoani Pwani. Kiwanda kikubwa kabisa, kubwa katika Afrika Mashariki na Kati, na kina uwezo mkubwa huu ambao nimeusema kwamba kina uwezo wa kuchinja mbuzi 4500 kwa siku moja na ng'ombe 1000 kwa siku moja. Kwa sasa hivi, kwa sababu ndo kinaanza uzalishaji, ndo kinaendelea kupanda. Kimeanza mwezi wa 8, sasa hivi kinaendelea kupandisha uzalishaji. Utaona mwanzoni walikuwa wanapeleka mbuzi 1500 tu kwenda nje ya nchi, na sasa hivi wamefikia mpaka 6,000, mbuzi 6,000 kwa wiki, maana yake mbuzi 24,000 kwa wiki moja wanapeleka nje ya nchi. Ninaposema mbuzi, maana yake ni yule mbuzi ambaye ametolewa vile vitu vyote vya ndani, amekatwa vile miguu, sehemu ya chini ya miguu, ameondolewa kichwa, vitu vyote vya ndani vile matumbo matumbo yale mekundu na kijani yote ametolewa. Basi ile chune inayobaki ambayo ina range kati ya kilo 6 mpaka 10, basi hiyo ndio inayoenda huko nje. Kwa hiyo unaposema kilo 6,000, maana yake ukizidisha mara 10 ni kama ni tani 60 hizo ambazo zinatoka hapa kwetu kwenda nje ya nchi kwa wiki moja. Kwa hiyo niwapongeze sana hawa wenye viwanda ambao wamekuja kukwamua sana uchumi wa nchi yetu, ambapo sisi kutokana na viwanda hivi kuna faida kubwa sana ambazo tunazipata. Faida ya kwanza ni kwamba kwanza kuna uzalishaji wa nyama bora. Uzalishaji wa nyama bora ambayo kama nilivyosema ni kwa ajili ya matumizi ya binadamu, inafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini vile vile inakidhi masoko ya ndani na nje ya ndani na nje ya nchi. Hiyo ni la kwanza. La pili ni kwamba tunatengeneza masoko makubwa sana ya mifugo yetu ambayo inafaa kuingia kwenye viwanda hivi, kwa sababu si kila mfugo unafaa kuwa malighafi katika viwanda hivi. Ni Mifugo ile bora ambayo imeboreshwa ndio inafaa kuingia. Hapo awali ilikuwa tabu sana kwa waboreshaji wa mifugo, wale wanaoongeza thamani kwenye mifugo kupata masoko haya, kwa sababu walikuwa wanashawishika kwenda kupeleka nje ambako walikuwa wanapata bei kubwa. Sasa hivi viwanda hivi viko hapa kwetu na vina uwezo wa kuchukua mifugo ambayo imeongezewa thamani. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili, kupatikana kwa masoko wa mifugo yetu. La tatu ni kwamba nyama hii inapokuwa inaenda nje ya nchi, tunapata faida ya fedha za kigeni, kwa sababu unapopeleka nje, unapoenda kuuza kule nje, unapata hiyo fedha za kigeni ambazo zinasaidia sisi kama nchi. Lakini kuna kodi mbalimbali ambazo hawa wazalishaji wa nyama wanazitoa kwa serikali. Kwa serikali inapata kodi mbalimbali ambazo zinasaidia katika maendeleo mengine ya nchi. Na faida nyingine ni kwamba uzalishaji wa nyama kupitia viwanda hivi vya kwetu kwamba unasaidia sasa wafugaji kuvutiwa kuongeza thamani. Hapo awali ilikuwa vigumu sana kumshawishi mfugaji kuongeza thamani ya mifugo yake wakati hakuna sehemu ya kuuzia mifugo hiyo. Unaweza ukauza kwenye mnada lakini kwa bei ndogo. Kwa hiyo si rahisi mtu akaongeza thamani kwenye mfugo alafu akaenda kuuza kwa bei ndogo. Kwa hiyo kupatikana kwa viwanda hivi kunasaidia sana wafugaji wetu kupata masoko kwa bei kubwa ambayo itawasaidia wao wapate faida, lakini waweze kuendeleza familia zao. Sisi kama bodi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wanakidhi vigezo vya malighafi zao kupeleka kwenye viwanda. Sisi tunatoa elimu hasa kupitia vyombo vya habari, lakini na kuwafuata katika maeneo yao. Lakini tunapowafuata katika maeneo yao, vile vile tunashiriki katika kutoa mafunzo katika vyuo hivi vya mafunzo na kuwapeleka katika maeneo ambapo tayari watu walishaanza kufanya kazi kama hiyo ya kunenepesha mifugo au kuongeza thamani. Kwa hiyo wanapoenda kuangalia wenzao, wanapofundishwa na kwenda kuangalia wenzao waliofanikiwa, basi wanahamasika na wao wanajitahidi sana sasa kubadilika. Na hapo juzi Mheshimiwa Waziri Machimba Ndaki amesisitiza sana wafugaji kuongeza thamani katika mifugo yao ili basi viwanda vyetu viweze kupata malighafi ambayo inahitajika. Kwa leo nimefurahi sana kwa maendeleo haya ambayo tunapata katika tasnia ya nyama, ambapo kwa sasa tunaweza tukapeleka nyama yetu katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Oman, ikiwemo nchi ya Kuwait, ikiwemo kuna Oman, Kuwait na Qatar. Lakini wiki ijayo kiwanda cha Tanchoice kitaanza kupeleka nyama katika nchi nyingine ya Hong Kong. Kwa hiyo utaona tunaongeza tena soko lingine, tunapeleka Hong Kong. Baada ya Hong Kong tutaendelea kupanua masoko kwenda katika nchi ya China, lakini wakati huo huo tunafuatilia sana masoko ya Saudi Arabia, sehemu ambazo wanatumia nyama kwa wingi. Na tunapoongeza upelekaji wa nyama nje ya nchi, basi manufaa yale niliyoyataja yanaongezeka kwa watu wetu, kwa wawekezaji wetu, lakini kwa nchi kwa ujumla.
Kiwanda cha Tanchoice kilichopo kijiji cha Soga wilayani Kibaha mkoani Pwani chenye uwezo kuchinja mbuzi 4500 kwa siku na ng'ombe 1000 kwa siku, ambapo tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kimepeleka mbuzi 2000 waliochinjwa sawa na kilo 20,000 au tani 20 kwenda Oman na Kuwait. Ila kwa sasa kwa wiki kiwanda cha nyama cha Tanchoice kilichopo Kibaha mkoani Pwani husafirisha mbuzi waliochinjwa 6,000 sawa na kilo 60,000 sawa na tani 60,000 kwenda Oman, Qatar na Kuwait. Na kwa wiki ijayo kiwanda kitaanza kupeleka nyama katika soko jipya la Hong Kong. Kwa upande wa kiwanda cha nyama cha Elia Foods Overseas Limited kimeanza kupeleka nyama kwenda Oman mbuzi 1474 sawa na tani 14.6. Na hii inafanya kasi ya kusafirisha nyama kwenda nje nchi kuongezeka hapa nchini. Mtazamaji, sina shaka umeshuhudia mengi juu ya ziara ya kaimu msajili wa bodi ya nyama nchini Tanzania, Bwana Imani Sichalwe, Alipotembelea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kukagua mazingira ya usafirishaji wa nyama kutoka Tanzania kwenda nchi za nje. Hadi siku nyingine, uwe na siku njema.